Ni Jumatano ya Machi 21 mwaka 2018. Karibu katika MCL Matukio inayokukusanyia muktasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Karibu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Iringa imezuia dhamana ya mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP Abdul Nondo kwa sababu za usalama wake, ikieleza kuwa bado maisha yake yapo hatarini. Akizungumza leo, hakimu mkazi wa mahakama hiyo John Mpitanjia amesema anaomba muda wa kusoma vifungu vya sheria mpaka Machi 26, 2018 ili kujihakikishia kuwa mtuhumiwa hatakuwa hatarini iwapo atapatiwa dhamana. Akisoma mashtaka yanayomkabili Nondo, wakili wa serikali Abedi Mwandalamo amesema anatuhumiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza ni kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni Machi 7, 2018 akiwa eneo la Ubungo, Dar es Salaam na kuzisambaza kupitia mtandao wa kijamii wa WhatsApp kwamba yupo hatarini. Katika shtaka la pili, wakili huyo amesema Nondo ametoa taarifa za uongo kwa mtumishi wa umma Mafinga alipokuwa anatoa taarifa kwa askari kwenye kituo cha polisi Mafinga kwa kusema kuwa alitekwa na watu wasiojulikana Dar es Salaam na kupelekwa kiwanda cha Pareto Mafinga. Hata hivyo, Nondo amekana mashtaka hayo.
Tulipata taarifa kwamba Abdul Nondo amesafirishwa usiku wa leo, amepelekwa Iringa ili akawe charged kule katika mahakama ya wilaya Iringa. Na tumeongea pia na wawakilishi wetu ambao wapo Iringa, wametuthibitishia kwamba kweli yuko mahakamani. Kwa hiyo mpaka sasa bado kwa sababu kule kesi inaendelea, tumesikia hivyo. Kwa hiyo bado hatujapata maamuzi ya ile mahakama imesemaje, lakini maombi yetu ni kwamba apate dhamana kwa sababu wakili pia wa kutuwakilisha yupo kule Iringa.
Kimsingi leo tumekuja kwa ajili ya maombi juu ya kujua namna gani anaweza akaletwa mahakamani na majibu kutoka kwa upande wa serikali kwamba Abdul Nondo yuko wapi. Kimsingi hii kesi ambayo ni kesi namba 49 mwaka 2018 imefunguliwa siku ya Jumatatu na kusajiliwa kupewa hiyo kesi namba 49 mwaka 2018, na leo inakuja kwa ajili ya kutajwa na upande wa washtakiwa au walalamikiwa DCI, IG na AG na IGP wamewakilishwa na mawakili wao ambao mmewaona wametoa taarifa zao. Na kimsingi mahakama baada ya kusikiliza pande zote mbili katika hizi hoja za awali imetoa amri zifuatazo. Kwanza kabisa imetoa amri kwa upande wa mwanasheria wa serikali kuweza kuleta majibu yao ambao wanatakiwa walete tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2018, lakini pia wakileta majibu ya tarehe 26, sisi tarehe 27 tunatakiwa tulete majibu yetu sisi kama tuna majibu ya nyongeza. Na mahakama imesema baada ya hapo sasa itasikiliza pande zote mbili tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2018 kuangalia juu ya mambo kadhaa. Kwanza kabisa kuangalia dhamana, lakini pia kuangalia haki yetu ya sisi kuweza kumwakilisha Abdul Nondo, lakini pia kutoa amri kama alikamatwa kihalali au hakukamatwa kihalali au ameshikiliwa kwa namna gani hapa katikati, kuangalia kama sheria ilikiukwa au haikukiukwa kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi.
Rais John Magufuli leo amewapisha Meja Jenerali mstaafu Simon Marco Mumwi kuwa balozi wa Tanzania nchini Urusi na IGP mstaafu Ernest Jumbe Mangu kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda. Akizungumza baada ya kuapishwa Ikulu jijini Dar es Salaam, Meja Jenerali mstaafu Mumwi amemshukuru Rais Magufuli kwa kumwamini.
Kukushukuru sana, umeniazima imani. Nitaenda kujitahidi kwa kushirikiana na wenzangu tuweze kufanikisha yale ambayo tunatarajiwa kuyafanikisha. Kwa upande wa wenzetu wa hapa makao makuu foreign, pamoja na sekta mbalimbali ambazo ni cross cutting kwa shughuli zetu, tunatarajia kwamba wataendelea kutupa msaada wezeshi ambayo itatuwezesha sisi kufanya kazi yetu.
Naye IGP mstaafu Ernest Mangu ameahidi kuimarisha uhusiano mzuri uliopo baina ya nchi ya Rwanda na Tanzania.
Nachoahidi ni kwamba nitaendelea kuwa mwaminifu na nitaendelea kutumia nguvu zangu zote, akili zangu zote kuhakikisha kwamba natekeleza majukumu ya kibalozi kama ambavyo yanaainishwa kwenye sheria na taratibu mbalimbali. Naelewa umuhimu wa nchi ya Rwanda kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu, na hasa kwenye sekta ya bandari, sekta ya usafirishaji na masuala mazima ya mahusiano ya kimataifa, na hasa tukizingatia kwamba tunachangia mpaka na Rwanda.
Ninaahidi kwenda kuyafuatilia masuala yote yanayohusiana na hizo sekta nilizozitaja na hasa hasa swala la mahusiano, ili kuendelea kuimarisha uhusiano wetu na nchi jirani na ushirikiano wetu uendelee kukua zaidi kwenye maeneo ya kiuchumi.
Na katika michezo na burudani, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Godfrey Mngereza amesema mwanamuziki Nasib Abdul maarufu kama Diamond amefanya makosa kumjibu naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Juliana Shonza, akifananisha kitendo hicho na kuitukana serikali. Akizungumza na MCL Digital leo, Mngereza amesema Diamond anapaswa kuelewa kwamba maneno machafu anayoyatoa dhidi ya waziri huyo ni sawa na kuitusi serikali.
Si sahihi kutoa maneno ambayo kimsingi hayana mantiki. Unajua, unaweza kuzungumzia kitu lakini lugha unayotumia kama si sahihi. Na alichokizungumza Diamond, kwa mtu yoyote, kwa Mtanzania yoyote ambaye anajua kwamba kuna maadili, kuna utaratibu, kuna lugha, kwamba anaweza kulaani hicho maneno kama yale. Kwa hiyo baraza moja na ni kusikitishwa na maneno kama yale ambayo Diamond ameyatoa dhidi ya naibu waziri.
Kufikia hapo MCL Matukio haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwana Spoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.